Kwanza mpira ni dakika 90, na ili uweze kucheza dakika 90 inatakiwa uwe fit. Fitness yao level ya Simba ilikuwa inaonekana iko juu, na ndio maana Yanga walifanikiwa katika kipindi cha kwanza kuweza kuwadhibiti Simba. Na kitu ambacho walichokifanya Yanga, walikuwa wanacheza deep defend, walikuwa na wachezaji zaidi ya 9 wanakaa nyuma ya mpira. Nyuma wana central defender watatu, Ninja, Dante pamoja na Kevin Yondani, lakini pembeni Paul Godfrey pamoja na Gadiel. Hawa wote wanatakiwa timu ikiwa inashambuliwa wote wawe katika eneo, lakini mbele yao alikuwa Faisali, alifanya kazi yake ipasavyo, lakini work rate ya Faisali ilikuwa iko tofauti na Ibrahim Ajibu pamoja na Papish Kabamba Shishimbi. Lakini lengo ambalo nimeliona, kwa sababu Faisali ni mzuri kwenye kukaba na kufika katika eneo, wakati Yanga akishapata mipira kuanza kutengeneza. Wakati huo sasa, wakati Shishimbi anapokwenda na mipira alikuwa na delay, na ana delay kwa makusudi ili mradi sasa namba ya washambuliaji kwa Yanga iongezeke katika lango la Simba. Sasa mtu kama Tambwe alikuwa anafanya jukumu la kukaba vizuri akiwa anashambuliwa, lakini timu wakati inatoka ikiwa inakwenda mbele alikuwa anashindwa kuongezeka kwa wakati ili waende sambamba pamoja na Makambo, ili mradi waweze kufanya balance katika safu ya ulinzi ya Simba, kitu ambacho Paul Godfrey alikuwa anatengeneza nafasi, lakini ukiangalia katika safu ya ushambuliaji wa Yanga alikuwa anaonekana Makambo peke yake, anacheza na mtu kama Juku. Juku ana uzoefu, amecheza na aina masweka tofauti ambao wana nguvu, wana uwezo na wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa Juku kuweza kumzuia Makambo asiweze kufanya chochote, na mipira ambayo alikuwa anaipata Makambo kiasi ambacho anajikuta yuko peke yake wakati wachezaji wa Simba wako zaidi ya watano, kwa sababu wachezaji wa Yanga wako nyuma. Kwa hiyo ile kasi ya Yanga kwenda kutafuta magoli kwa kupitia pembeni ilifanikiwa kwa watu kupeleka mipira, lakini watu wa kupokea walikuwa wanashindwa kuunganika kwa wakati. Lakini kipindi cha pili mwalimu alijaribu kufanya mabadiliko, kumtoa Tambo akamuingiza Ngasa. Ngasa ni mzuri sana akiwa na mpira, hasa kwa nje ya 18, kwa sababu ana skills, ana uwezo akawafanya mabeki wa Simba, akapiga feinting, akapiga pasi, ikatokea penalty au ikatokea faulu nje ya 18, au yeye mwenyewe anaweza kufunga. Kwa hiyo alikuwa anawajibika wakati timu ikiwa na mpira, lakini alikuwa hawajibiki wakati timu ikiwa inakosa na mpira. Kwa hiyo namba ya kukaba katikati ikawa imepungua, akawa yuko Ajibu pamoja na Shishimbi. Shishimbi muda wote wa mchezo alikuwa anaonekana bora timu ikiwa na mpira, na dakika za mwanzoni alikuwa anaonekana kukaba, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda alikuwa anakabia macho. Baadaye pamoja alikadhalika Ibrahim Ajibu alikuwa anapewa jukumu moja, akabe mafulbeki wa Simba pembeni wasije, lakini pia kama mpira unaingia katikati yeye aanze kuongezeka, aanze kukaba, ili mradi Faisali awe peke yake, wakati wa kina John Bocco, kina Okwi na kina Chama wakati wanakuja, yeye awe rahisi kwa bloku, ili wale watu wa Simba wasiweze kufikia ule ukuta wa Yanga, au ule ukuta wa Yanga ukiwa umefikiwa uwe rahisi wa mabeki wa Yanga kuokoa. Kwa hiyo situation kama hiyo ilikuwa ikitokea, communication level ya madefender Yanga ilikuwa iko perfect, organization ilikuwa iko perfect. Lakini second half match fitness level ya mtu kama Mohamed Banka ndio kitu naweza kusema kwamba at least nao imeweza kuangusha Yanga, kwa sababu tulikuwa tunatarajia ni kijana mdogo ana nguvu, lakini uwepo wake uwanjani alikuwa haonekani timu ikiwa na mpira, lakini pia alikuwa haonekani timu ikikosa na mpira. Kwa hiyo wakawapa nafasi Simba Mkude kuweza kusogea mbele zaidi, na Kotei akawa anasogea, na wale madefender wa Simba kwa sababu walikuwa wanahitaji ushindi wakawa wote wanasogea. Kwa hiyo Kolbali akawa anasogea, muda mwingine Shabalala akawa anasogea, wakawa wanasimama katika mstari wa katikati. Kwa hiyo namba ya viungo wengi wa Simba na washambuliaji wakaongezeka, baadaye ikampa nafasi Boko kuweza kutawanyika. Kitendo cha Boko yeye kutawanyika, akawa anapokea mipira, akawa anajaribu sasa, anawakuta madefender wa Yanga wote watatu wakiwa wanawaface. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kutengeneza 1v1, 1v2, na hata ina goli ambao limefungwa, wale watu watatu wote walikaa sehemu moja. Viungo wa Yanga walivelay, Boko akapata mpira, Kevi akaja akampunguza, akaja Dante akampunguza. Kwa hiyo nafasi kabakia, akaenda pembeni akapiga cross, wakati Kagere akiwa yuko peke yake akapiga kichwa cha kumchagua tu nimfunge wapi golikipa. Kwa mipira kama ile, hata kama unapiga 10 Kagere yote anaweza kufunga. Kagere sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia sio mzuri akipata mpira wakati akitazamana na mabeki, kwa sababu hana skills ya kutosha kuweza kuwatoka mabeki. Lakini Kagere ukimpa mipira ambayo ya kuweza kupiga first touch. First touch kuna aina tatu, kuna moja ya kufunga, kuna ya kuweza kutoa pasi, lakini pia kuna nyingine ya kuweza kujianzia. Kwa hiyo yeye ni mzuri kwenye kujianzia, akiwa anaona goli anaweza touch yake ya kwanza kajianzia, ya pili anaweza kufunga. Lakini nyingine ukimpigia mpira wa kuweza kupiga touch moja ya kuweza kufunga, yeye huwa anafunga, na ndio kitu ambacho hajaonekana kwa muda mrefu, lakini nafasi moja ambayo aliipata ambayo ilikuwa clear ameweza kuitumia. Lakini ukiachilia hivyo, mtu kama John Bocco kiukweli anaonyesha ukomavu, anaonyesha uwezo wa hali ya juu, commitment level yake ilikuwa iko juu. Ukipata wachezaji ambao wenye commitment level zaidi ya wachezaji 6 katika uwanja, inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupata matokeo mazuri kwa Yanga. Namuona mtu kama Abdallah Shaibu'Ninja' ni mchezaji kama atapewa nafasi na ataitwa katika vikosi vya timu za taifa za Tanzania, akipata mechi nyingi, akipata nidhamu ya mchezo, basi mimi naamini anaweza kuwa mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri ni yule ambaye ana commitment, anajua nini ambacho anachotakiwa aende kukifanya. Hivyo vitu vingine mwalimu anaweza kumjenga na kumtengeneza. Sasa hivi tunamuona anacheza. Lakini ukiangalia kwa Simba wachezaji ambao wenye commitment, kuna mtu kama Kotei, ukiangalia mtu kama Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere, mtu kama kina Juku Mushidi, Pasco Sergio Wawa, John Bocco Adebayo. Kwa hiyo ni zaidi ya wachezaji sita, wote wana commitment ambayo iko sawa kwa muda wote, wanacheza kwa pamoja, wanacheza kwa nguvu. Mwisho wa siku wakikutana na timu aina yoyote, kuna muda sasa vile vitu ndo vinawashinda, ndo vinaweza kuwasaidia timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Simba wali deserve kupata matokeo, walijiandaa kucheza dakika 90, walikuwa wanajua mechi itakuwa ngumu, watakutana na wakati mgumu. Kuna muda Yanga walishika mchezo, lakini kuna muda pia Simba walishika mchezo, japokuwa walishika mchezo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukishika mchezo kwa muda mrefu, kikubwa unatakiwa upate alama tatu, na Simba kilichotakiwa ni kuweza kufunga. Mechi ya kwanza walicheza hivi hivi, walimiliki mpira, lakini mwisho wa siku hawajapata matokeo, ila leo wamepata matokeo, niwapongeze.